Na ũrĩa matũire. The next one nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wangari, representing the physically abled people of our community. Wangari ekwarĩria hau thĩ, natumaini kwamba nyote hata kama hamtamuona mtamsikiza, mtasikia sauti. Wangari, please.
Jubilee! Jubilee! Harambee! Harambee! Njĩtagwo Mary Wangari, gwitũ nĩ Gĩthũngũri. Tumefanya kazi pamoja na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya fourth, wakati nilikuwa nominated MCA representative of disability Kiambu County, na sasa tuko hapa na wa mtarajiwa the sixth, na tutafanya na yeye, najua hivyo. Kwa hivyo sasa mimi ni hoko hapa nikiwakilisha walemavu, na walemavu hata ukisikia dictionary ya Kenya yote hakuna mahali sasa walemavu wanaonekana. Dictionary hakuna walemavu, hakuna mkutano wanaitwa, hakuna mahali wanatambulika. Taxes zimekuwa mingi mheshimiwa. Wakati ulikuwa watu hungeona watu kwa street wakitambaa chini chini chini. Saa hii watu wanaomba na bakuli kila street. Watu wanalalamika, wanalala njaa, wako na shida mingi. Wakati huo tulikuwa tunapata vitu kutoka ng'ambo na zinakuja with the tax exemption. Saa hii tax zimekuwa mingi sana. Ikiwa tax zinapata upande mwingine, saa hii hata gari sisi tulikuwa tunaoda gari kutoka ng'ambo na ilikuwa na exemption, saa hii hakuna. Sasa ukijaribu kuingia SHA ifike mahali na uliza kama wewe ni disability, inakwama hapo. Sasa hata tunaogopa siku moja inaweza kuja twikirwo kirori toria twaigua hindi ya Idi Amin, turaraga na hahũ, tutigekirwo kirori tugaitĩrĩrwo kũrĩa Gĩthumo kana Lake Victoria. Turaraga ũguo mũndũ hingo ciothe ohereire biringi ngingo nigetha tuona ũru wĩre neighbor nĩ gwathũka. Kwa hivyo sasa tunaomba sana, na walemavu wamenituma, wameniambia sasa wote wako kwa Jubilee na tuko wengi sana. Ukiona population ya Kenya ujue 15% ni watu walemavu. Na niwaibie siri moja. Niwaibie siri moja. Kama mimi ni single mother, niko na mtu behind me. Hata ukisikia niko single na mtu behind. Niko mama teenagers. Koguo muona kura ya Wangari arũmĩrĩirwo nĩ kura nyingĩ ũũ. Ingĩthiĩ convince aciari akwa arĩa tũciaranĩirwo na makasini na maneiba, ndĩmere ma tũtithure thirikari ĩno na no ĩngĩtũteithia tondũ nĩ maratũiguĩra tha. Cuma ici iratuĩka ũkona mũndũ no ekĩirwo harambĩ. Mheshimiwa, ithuĩ ndĩrona harambĩ cia arwaru nĩ icokete rĩu matũũra-inĩ. Angĩkorwo cia arwaru nĩ icokete rĩ, ĩ andũ maremabu matigĩtwo ha? Ciana cia waremabu itirathoma, ciana waremabu matirathoma, marakoma na ng'aragu. Tũgũtũra ũũ nginya rĩ? Nĩkĩo ndamwĩra twĩna kĩrĩro kĩingĩ. Wa gĩtũmi representative erĩ rĩu thiũrũrũka katiba wameifuja, hata hawaiangalii, sijui waliweka wapi hiyo katiba. Kwa hivyo tunaomba sana, ili niachie mwingine dakika chache, kwa sababu tunaongea kimoja, wacha nimwachie ingine. Tuko na kilio mingi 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 sana. Mungu awabariki, tuamke sisi wote, walemavu wote wa Kiambu wako nyuma ya Mheshimiwa Honorable Fred Matiang'i kama President the sixth. Asanteni sana.
Jubilee! Mi naitwa Mheshimiwa Salome Kimata. I served in the first county assembly huku Kiambu na nimezaliwa Gatundu South hapo Ndarugu ward. I wish to thank our fourth president Uhuru Muigai Kenyatta and our presidential candidate who will soon be confirmed, because hapo hatufanyi patapotea. Strategy ile iko, kiti unapeleka nyumbani. Mine is very brief. I would like to talk specifically about Kiambu County. As at 2008, walemavu tulikuwa 158,000.
And you can confirm with the Bureau of Statistics. That is not a small number. Na sisi kama walemavu, looking at our population, we are a population no agenda, whether at the county level or national level, can afford to ignore. Tunaomba, because hapo Kiambu County tumepitisha Kiambu Disability Bill. Ilipitishwa na waheshimiwa wale wako the sitting MCAs, na mimi at this point nataka kuwashukuru sana.
Asante.
So tunaomba, can that disability bill be implemented so that even us, we are given an equal playing ground like other members of the community.
Asante sana mheshimiwa.
Tunasema asanti na asanti sana Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, nataka kukushukuru our fourth president. Wewe ndio ulifanya the disability bill ile ilipitishwa 2003 ianze kuwa implemented. Sasa walemavu saa hii tunasikika, our issues are taken into account. And because you are a worker, Mheshimiwa, our presidential candidate, make sure our issues are looked into.
Asante sana mheshimiwa.
Nasema asante.
Asante sana mheshimiwa.
Pigieni makofi tafadhali.
Asante sana mheshimiwa. Na sasa mwakilishi wa vijana, lakini Shem kwa kifupi sana tafadhali, akifuatiwa ni Bwana Ikonya.
Gen Z oye! Gen Z oye! Harambee!
One time.
Harambee! Your Excellency, kwa majina naitwa Shem Ranji Kiarie, Gen Z leader wa hapa Kiambu. Na leo nimekuja nikuwa nimetumwa na hawa vijana, na wamenituma mambo machache tu. Ya kwanza, Your Excellency, ni kuomba msamaha. Tunakuomba msamaha kwa kukosa kukusikiza. Ya pili, Your Excellency, nĩtũragĩtwo, nĩtũroragwo, na ti kũragwo nĩ wega, twathiĩ kwĩyarĩria kũrĩa nja tũkahũrwo, na tũreyarĩria kũrĩa nja nĩ ũrĩa bũrũri ũyũ ũthũkĩte. Tũthomie tũkagĩa madigiri no gũtirĩ wĩra.